Wadau wa shirika la Linda Ugatuzi wameandaa mkutano wa wanahabari kuelezea mikakati ya kulinda ugatuzi dhidi ya hujuma za wanasiasa nchini. Na katika kikao hicho wanaangazia athari za ongezeko la ushuru kutokana na kusainiwa kwa mswada wa fedha mwaka 2023 kuwa sheria.
Governed and also a country that is stable economically. So tunataka kukuja pamoja ili tusukume hiyo maneno ya civil society na tutetee mwananchi wa kawaida. Bunge letu la Kenya imekuwa ni bunge ambalo linatengeneza uchawi ya kuroka wa Kenya. Wameongeza bei ya petroli, hiyo inamaanisha wanaua uchumi. Wameongeza bei ya umeme, hiyo inamaanisha mtu yeyote mwenye anakuja Kenya.
Sasa kile tunasema kulingana na katiba, vile sheria huanga inatengenezwa, kuna kile tunaita cabinet paper. Sasa kila wakati watapitisha cabinet paper wakiweka parliament, tutachallenge ya kuwa cabinet is not properly constituted, kwa sababu kama wameweka watu ambao sio members ya cabinet kulingana na katiba, tutasema hayo wameamua sio halali, kwa sababu kama umeweka cabinet ambao sio halali, uamuzi wao pia vile vile sio halali. Sasa ningetaka kuumiza Wakenya, mswada yoyote ambayo itapitishwa na hii cabinet ambayo si halali tusiweke maanani, kwa sababu hiyo cabinet sio halali, haijawekwa kulingana na katiba. Alafu ya pili tumesema sisi tunaenda kotini, nataka tuanze kwa kuvukisha kusema bunge la wananchi. Hiyo bunge la wananchi waanze kujadiliana vile wanataka kutoa wao wabunge, kwa sababu wabunge wamekataa kutoa hiyo cabinet ambayo ni illegal, kwa sababu speaker amenyamaza, wabunge wamenyamaza, hata Raila Odinga amenyamaza. Ukitaka kusikia handshake, handshake ilifanyika kitambo. Kwa sababu gani? Walitudanganya kuwa wanasema bipartisan. Washakubaliana ya kuwa Kenya Kwanza na Azimio wako kwa campaign mode, Wakenya wanangoja cost of living imepanda, kwa sababu walisema bipartisan itapeleka chini gharama ya maisha. Wamepitisha bill kwa nini? Sasa Azimio MPs walitoka kwa bunge ili watudanganye hawapigi kura, kumbe kule vile walifanya handshake chini ya maji ya kuwa watudanganye wanapigana, lakini sisi tuna.